Madhabahu zimekula watu. Hilo neno limekuja kwa wakati na sijui kwa nini umehubiri kile nimehubiri. Hebu soma hapo mahali nimesema watu wasome. Malaki 3:4. Bwana Yesu asifiwe. Naiongelezea hilo neno lako nimalizane nalo. Ndio maana nilikuwa nimesikia kama hilo neno linahubiriwa tu saa hii. Kumbe linahubiriwa kitu nilikuwa, lakini Roho wa Mungu ni mwema kwa sababu anapotupea anatupea kwa sababu yake. Hamjafika? Malaki 3:4.
Itasoma.
Ehe.
Inasema, wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani.
Ehe. Ehe. Za kale, zamani. Alafu ukiendelea hapo chini nasema, na ndipo mimi ni Mungu nitawakaribia. Mungu ndiyo akaribie watu wake, lazima kuna kitu kimempendeza. Amen. Ndio madhabahu ya nyumbani kwetu, ndio madhabahu yale ambayo yananena kwa maeneo tunayoishi. Hata hizi kazi tunazozifanya zingine zimewekwa kwa madhabahu mbaya. Utapata Mhindi ako na miungu yake, na hiyo miungu anaiendea kila asubuhi akiambia, ninaomba miungu yangu kazi yangu iendelee. Pesa anapoipata anaipeleka kwa miungu yake. Miungu yangu hii pesa, hawa watu maana wakitajirika wataniondokea, ninaomba hii pesa itembeage na wao, waangalie waangalie, ndio wasiondoke, kazi yangu isiishe. Kuna watu, kuna makazi unateseka, lakini ukitaka kujinasua huwezi. Amen. Ile siku nasema tu nataka nitafute kazi ingine, haipatikani ngo, mpaka unarudi tu kwa huyo Muhindi, unarudi tu unang'ang'ana. Niko na mzee mmoja aling'ang'ana kufanya kazi kwa Wahindi. I know that. Hata wakati mwingine tulikuwa tunaenda tunalala huko sisi, babu yetu. Wacha nikwambie, pesa alizojenga nazo nyumba mahali mama yangu hapo saa hii, kulikuwa na nyumba zimejengwa mzuri sana, lakini wakati alipotoka kwa hiyo kazi, ugonjwa kwanza ulimpiga huyo mzee pa. Mzee akaanza kugonjeka. Nyumba siku moja zilikuwa zinaanguka. I remember very well, kuna siku nilitoka kwa nyumba, sijui ni nini iliniambia nitoke. Nikasikia nilikuwa nakula, na nikajisikia nitoke, ni kama hewa inaisha huku ndani, nitoke nje nifanye namna hii, nirudi niendelee kukula. So nikitoka, nyumba ilikuja yote chini, nyumba yote yani without no reason. Leo hii hawana nyumba. Pesa yote walioifanyia kazi leo hii haina kitu wanaweza sema ndio hii. Hata shamba ile walioinunua na hiyo pesa leo hii, hata wamenipigia si kitambo wakiniambia, na mke wangu anajua kuna mtu ametokelezea. Yaani imagine tumekaa hapo mahali miaka mingi sana, lakini kuna mtu alitokelezea akasema mzee wa hapa aliuziwa shamba kimakosa, shamba hii haikuwa yake, lakini kwa sababu mwenyewe amekuja na wamepewa mwaka huu, kwa hivyo kufikia Januari wanafaa wawe wametoka, walipewa mwaka huu, kwa hivyo kufikia Januari wanafaa watoke hapo. Mwenyewe akasema kwa sababu hiyo na kwa sababu baba yetu ndiye alifanya makosa, tunaweza wagawia shamba ingine pande ile, tafuteni pesa za surveyor akuja apime, tuwapimie tu ile, lakini sasa kwa maana hapa ni makosa. Kwa hivyo pesa ya Muhindi ilienda wapi? Amen. Nikamuuliza mama, mlikuwa mkiita waganga mkiweka mafingo kwa hiyo boma, mkiweka sijui ni nini. Unajua mafingo, unajua Wakamba ndio wanaelewa hii maneno. Zile zinalinda maboma, si mnajua ama muelewi? Si kuna vitu mnachukua kwa waganga vilinde maboma? Kwetu zilichukuliwa zikawa zinawekwa huko. Nikauliza, na hizo vitu zenu mtafanya nazo namna gani? Aya, mmezikana hapo, hata mzee mmezikana. Hiyo makaburi itakuwaje? Watayang'oa wachimbue, tutoe mifupa tukaeke kwengine. Wakasema, wakapiga singenge, watuachie tu kwenye makaburi, lakini kusizikwe mwingine. Unaelewa kitu nasema? Yaani pesa zilizokuwa kwa madhabahu zinakungojea, umezeeka, huna nguvu, zinaondoka, zinaenda shughuli zako. Kwa maana madhabahu hayo huku yashughulikia. Mahali tumesoma na wewe hukusoma vizuri, maana ulifaa kwenda mbele. Inasema itakapokubalika Dhabihu zenu zitakapokubalika kama dhabihu za zamani, basi Mungu atawakaribieni, ataanza kuhukumu mpaka wachawi. Mungu anasema hata wale wanaoonewa kwa ajili ya mshahara wao, mimi Mungu nitahukumu. Kuna watu leo hii kama haulipwi vizuri ama unaonewa mshahara unapewa, usifikirie eti ni kufunga siku 7 muombee huyu mtu itafanya kazi. Ni dhabihu yako ikubalike. Dhabihu yako ya kwanza ni gani? Hebu soma Warumi 12 mstari wa kwanza. Tuone dhabihu ya kwanza ni gani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu, wacha niwaambie wapendwa, madhabahu ni mingi sana. Hata zile nyumba tunaishi. Unaona zile nyumba tunaishi? Zingine ziko na miungu yake. Zilijengwa, zikapewa kafara, zikaambiwa sasa sisi tunataka hapa kujae watu. Wewe umeenda pale, unapata ulikuwa muombaji, hauombi. Amen. Madhabahu imekugandamiza. Ulikuwa unasoma neno, husomi. Kuna wengine hata ukitamani kuhama, pesa ya kuhama upati, unapata tu ya kulipa mwenyewe. Unaendelea, unasekea hapo. Endelea, inasema.
Inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Yes. Ehe. Takatifu. Yes. Kwa hivyo dhabihu ya kwanza yako ni mwili wako kumpendeza nani? Mungu. Kujitoa sacrifice. Dhabihu iliyo hai. Dhabihu iliyo hai, sijui kama mnaelewa. Tuseme kwa mfano, hii ni madhabahu, hapa nimeweka moto. Kwa maana kwa madhabahu ndio kuna washangwa moto, alafu niweke kuku hapa iliyo hai. Itakaa hapa? Nasema itakaa hapo. Itachomoka, si ndio? Lakini Mungu anataka tukue dhabihu ya kwamba ninachoka, hii upasta amenidunga, hii kanisa nitahama. Yaani umejipeana, unatengenezwa, unadungwa dungwa huko ndani, unasikia kama hai, huyu hai, lakini hauendi, umekaa katika Bwana. Dhabihu hiyo ni ya maana, kwa maana ni iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Waimbaji, let me tell you, hii ni dhabihu mmejipeana. Eti 6 uko kanisani, saa 1 eti uko maombi kanisani. Wewe unafikiria nani? Si kuna watu wamelala saa hii. Amen. Mnajua hata kuna watu hapa ambao wanapatanga hofu sana. Lakini mimi nawaambianga fikeni saa 2 na nitazidi kuwaambia. Unasikia kulala ni kutamu, enuka. Ni dhabihu unajipeana. Unakuja unasikia hata mwingine alikuwa ameniambia hata kuja leo kwa sababu aliumia. Lakini nimemuona nikasema dhabihu hiyo iliyo hai nimeona kama ni kuvunjika hii mguu ivunjike kabisa, lakini ninaenda. Naye Mungu anasema ikinipendeza nitakukaribia, na wanaokuroga nitawapiga, na wale ambao wanakutenga nitawapiga, mimi nitakuwa Mungu kwako. Lakini umekubalika kwanza. Amen. Sipendangi kuhubiri injili ya kuambia mniletee nile. Lakini leteni, wacheni niwaambie kitu kimoja. Hiyo ina baraka nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnafikiria mimi wale baba zangu za kiroho sina kitu nawapatianga wakule? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Thanksgiving ya kwanza hapa kanisani sikuipokea mimi. Niliipokea na nikasema twende nayo kwa Baba. Kwa maana hata mimi ndio wana wazidi kuzaana, wazidi kufunuliwa, wazidi kufanikiwa, wazidi. Hata leo hii mtu akisema nataka kwenda kuanzisha kanisa mahali, ninakuja namwambia ninakubariki, hata ng'ang'ana, lazima hata mimi nitafute. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Kwa hivyo dhabihu zako zinapokubalika, Mungu anakukaribia. Kwa hivyo imagine utalala mahali mchawi analalanga na usiguswe na kitu. Umelala hivi, mchawi anashindwa na huyu si aondoke. Kuna maeneo ukifika wanatamani uende. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilienda kutafuta shamba na mke wangu ya kanisa mahali fulani. Tukaenda tukaona mama mmoja. Tukamwambia na hapa mpa nani? Akasema hapa ni kwangu. Sasa tulikuwa tunataka hapa tulizi. Ah, sawa, haina shida. Tukaanza kuongea bei, tukaongea, tukaongea, tukakubaliana mpaka bei. Akauliza, na baadaye tumeongea sana, tumekubaliana bei. Akasema vile siku mnataka kukuja, mtaanza kujenga, mnajenga. Kwani mnataka kujenga nini?
Nikamwambia tunataka tuweke kanisa hapa. Alisema, uwe! Ai! Hapana, sitaki. Kamuuliza, kwa nini hautaki kanisa iwepo hapa? Akasema, mimi niko na vitu zangu. Mimi niko na vitu zangu. Ama hakusema namna hiyo. Mimi niko na vitu zangu. Mweke kanisa hapa. Mwanzo mimi tukamwambia vitu zako ni kumaanisha nini? Mbona tukuelewe? Mimi ni Mkikuyu wa zamani. Na Wakikuyu wa zamani tunakuwa na vitu zetu. Ai. Tukatoka na mke wangu akawa anatufukuza. Kanisa. Kama mngekuwa mnaweka kitu kingine biashara na kitu, lakini kanisa. Tukatoka na mke wangu tukaenda. Kesho yake tukakuja na askofu. Tukamwambia mahali tumeambiwa kuna vitu zake, tukaenda. Askofu akaenda, akatuambia, akatuona akasema, ni nyinyi. Ilibidi turudi kwa gari, naambia askofu turudi kwa gari kwa maana sasa unaona hata ameanza tena kupiga nduru. Niliwaambia sitaki, niko na vitu zangu. Nikamwambia hata tumekuja na askofu, sitaki. Amen. Na huyo mama si tunamuona mpaka leo, anakuanga tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mahali na maeneo ziko na madhabahu zake. Ni vizuri kujua hizi madhabahu zinanena aje kwa maisha yangu. Wale watu ambao mmezoea kwenda kwa manabii, sikieni hii. Wengine mmewekewa madhabahu ambazo zinaongea kutapeliwa. Wewe usipotapeliwa hauendi mahali. Amen. Kila nabii ana roho ile ugawanya kwa watu. Hebu kuja. Kuja nitumie wewe. Kwa maana ulikubali kutumika hii kanisa. Mimi leo hii nikimwekelea huyu mkono, kuna kitu inaitwa impartation. Yaani kuna nguvu fulani ya aina ya inaingia kwake. Amen. Hebu nione sasa, mimi ni mchungaji msherati. Tuseme niko na wake tano nje. Na niko na yule nawaambia yule ndiye mama yenu, lakini na wengine ta. Nikimwekea huyu ni nini inagawanya kwake? Kwa hivyo bwana ataanza tu kuona, hey, hai, na yule mama, hey. Kwa hivyo kuna manabii ambao wako na ulafi, na nyinyi wengine mmezoea kuenda madhabahu zao zinaongea. Mungu akitaka kukubariki anasikia tu, kuna mtu anaongea, kuna mtu anaongea. Ndio ninawaambia wanangu, ni vizuri mjue kuwekelewa mikono si kitu ya maana sana. Umeelewa kitu nasema? Wengine anakuombea tena kufanya hivi, eti anakushika eti ndiye anakufanya deliverance. Ni kama anakuambia mimi ingia, mimi ingia, mimi ingia, mimi ingia. Amen. Sijui kama kunaelewa kitu. Unapata unaanza kuteseka vitu hujui, kuna madhabahu yaliwekwa. Sasa ukitembeaga, kuna wanaume leo hii wameingizwa madhabahu ambayo akitembea hivi hakuna mwanamke asiyemwangalia. Hata akipita mwandazimu ako tu anaenda na hakuwa hivyo, kwa sababu aliombewa akawekwa namna hii, hata ukatolewa koti ukavishwa. Ni nini unavishwa? Hii koti iko na madhabahu na kuweka ndani. Madhabahu yale unayavaa, unaanza kuwa na vitu hazieleweki. Ukienda mahali unaishi kama vile mtu mwingine anavyoishi. Umeelewa kitu nasema? Na ndio maana hata hapa kanisani ninawekeanga mtu mkono kama Roho amesema. Keti mzee. Mimi Roho akiniambia wekelea mikono utaniona nimekuja. Nikisikia hapana, wewe kaa na vitu zako. Hata kuna wengine wanakujanga hapa na nakosa kuwekelea mkono kwa haraka. Kaa na vitu zako, omba. Mimi nikisongelea nasikia mimi huyu. Kuna yule anaitwa nani? Wale wa Kitui anaitwa aje? Kuna wengine wanawajibu hebu nitaje jina la Kitui. Hujui? Hujaenda kwa mganga wa Kitui. Wale wameenda tafadhali mtuambie mganga mmoja udhani anaitwa nani? Sinajua wengine mshaienda. Amen.
Ile labda zile za vibao kule barabarani.
Kuvaa vibao anaitwa aje sasa?
Profesa Majimaji.
Profesa Majimaji, mnasikia? Profesa Majimaji yeye mwenyewe anakuja anakupea kitambaa. Ni nini amekupea? Eti unaenda kitambaa unaenda kuiweka kwa mto. Hata wengine wana imani ya kuweka kitambaa kwa mto. Namna hii eti ukilala ndio usisumbulike. Ni madhabahu imejengwa pale. Na tunahitajika tujenge madhabahu ya Mungu kwa nyumba zetu. Tukuwe na maeneo za kuombea. Nyumba yako iwe mahali pa kuombea. Mapepo hayataingia, hautanyongwa. Amen. Hii madhabahu Lazima tuwaitishe kitu ndio ulete. Wewe jipange, sema mimi nataka kutumikia Mungu wangu. Mimi nataka kutengeneza madhabahu na Mungu wangu. Kwa maana hebu soma Zaburi nikimalizia tuombe. Zaburi, soma Zaburi 50 na uanze mstari, hebu nenda mstari wa 3 ama wa 4 hapo, 2 3 4. Hebu soma hapo. Kuna kitu natafuta hapo. Zaburi 50. Inasema nini?
Inasema Zaburi 50 mstari wa 3.
Yes.
Mungu wetu atakuja wala sio kimya kimya, moto utakula mbele zake, na tufani yavuma sana ikizunguka pande zote.
Yes. Yes. Mhm. Mhm. Yes.
Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, ili awahukumu watu wake.
Yes. Yes. Yes.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake.
Ehe. Kwa dhabihu.
Kwa maana
Yes, tulia. Tosha. Anasema na Mungu wetu atakuja si waziwazi ama si kujificha ficha, atakuja waziwazi. Lakini kwa nini anasema nikusanyieni waliofanya agano langu na dhabihu? Agano tuliofanya leo hii wa Kristo, tumelifanya agano la aina gani? Sitaki kuhubiri hiyo kitu tena, lakini walifanya agano la namna gani? Kristo ametupatia uwezo, kwa maana yeye alikuwa kama dhabihu, si ndio? Lakini Yesu alisema atakayependa mwana kuliko mimi hanistahili. Kumaanisha hata agano la Yesu liko na sacrifice. Kuna wakati utaangalia mtoto ananihitaji, Yesu ananihitaji. Ponya mtoto wangu, niende nikatumikie Yesu. Hiyo ni agano linatengenezwa. Sacrifice. Akasema ukipenda shamba kuniliko mimi haunistahili. Kwa hivyo kuna mahali inafika Mkristo unahitajika shamba uiangalie hii shamba. Wacha nipeane ijengwe kanisa. Na si ijengwe alafu kanisa uliambie litoke. Nimekata hii sehemu, nimepeana kwa kanisa kabisa. Wakati unapofanya hivyo, agano lako linazidi kufanya nini? Kujengeka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona namna gani? Madhabahu gani inaongea kwenu? Wengine wako na madhabahu ya magonjwa. Babu alikufa na ugonjwa ile ya, unajua kuna ile ya kukosa kupumua inaitwa pumu. Ukiangalia familia wote wako na pumu. Kuna familia nyingine niliwahi iona wako na shida ya macho. Nani sijui aling'olewa jicho fulani. Mwingine yani wote mpaka wale wamezaliwa wako hivi na wao. Mpaka mwingine nilisikia anataka kung'olewa yote mbili inamletea matatizo. Imagine. Iko na madhabahu inasema macho yasikae kwa hii boma. Amen. Na wengine madhabahu hayo yanatengenezwa na wazee wale wanaolaani kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Sunday nikawaambia wale mliokula school fees za wazazi wenu, mnasikiaje sasa? Elimu haikusaidii. Amen. Elimu imekukataa. Si ulikula ukificha. Akasema kai, mwalimu mbona unakula pesa namna hii? Mama ameenda kufulia nguo, anateseka, ameng'ang'ana, ametukanwa na mzungu, ametukanwa na Mwarabu, amepigwa makofi. Akutafutie. Alafu unaenda kukula na marafiki kusherekea. Leo hii umesoma lakini ukiangaliwa hivi haukai kama umesoma. Manake elimu yako kuna mambo yananena juu yako. Simama kwa miguu yako. Ni nini kinanena juu ya maisha yako? Kufutwa futwa kazi sana, ni nini kinanena juu ya hiyo? Amen. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua
Jua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Ningetaka tu, kuna jambo lolote ambalo unahisi ya kwamba kuna kitu ambayo inanena. Ukiangalia maisha yako ni kama kuna madhabahu fulani ambayo haijawahi nyamaza. Wengine wamejaribu ndoa kadhaa zinafeli. Kuna watu ambao jamii zao ziko na tatizo. Kuna madhabahu inanena, ukizaa mtoto wa kwanza anakufa ndio uzae mwingine. Kuna wengine ambao jamii zao zinanena, Unapoolewa bwana anakufa, unabaki mjane. Yesu unaweza. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Tutaona kama jijini atafanikiwa, tutaona kama pesa hiyo itamsaidia, tutaona kama watoto wake watakuwa, tutaona kama watoto wake watasoma, tutaona kama watafanikiwa, tutaona. Tunakataa na kukanusha kila maneno iliyonenwa ya kwamba tutaona kama tutaachiliwa, tutaona kama tutafanikiwa, tutaona. Rebosa.
Ikawachilie leo kila madhabahu inayonena, madhabahu inayonena kwa kizazi, inayonena kwa watoto, inayonena kwa watoto, inayonena kwa watoto, inayonena kwa watoto, inayonena kila maneno yote, maneno yoyote yaliyonenwa na wazee, yaliyonenwa na wazee. Kila maneno yaliyonenwa, kila maneno yaliyonenwa ikanenewa hii tumbo ya kwamba itafanikiwa, ikanenewa hii tumbo. Rabasakatarabose. In the name of Jesus. Punguza hiyo, mleteni hapa. Oh, Baba wa milele, zima ikiwa hapo.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, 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 hakuna kama wewe,
Baba wa milele, imba Baba. Bwana, una nguvu ya kugeuza maneno yote. Bwana, Bwana una uwezo wa kugeuza. Songa tu. Baba wa milele,
hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba unaweza, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe,
maneno yote ulikosana. Wacha Mungu akufungue leo katika jina la Yesu.
hakuna
Kama wewe Baba,
wa mbinguni,
hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni,
Roho ya kuchukiwa ikaondoke.
kama wewe, wewe unaweza, hakuna
Kama wewe. Deacons,
Baba wa mbinguni,
Deacons, songeni tu hapa. Deacons, hapo hapo. Nataka tunyoshe mikono yetu hapa. Baba,
naweza.
punguza tu.
Baba, hakuna kama wewe.
Unajua kuna watu si wazuri. Kuna watu punguza. Zima kabisa. Zima kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine si wazuri. Jamani, nimehisi kitu kingine kwa huyu mama. Na Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Ushaona mtu imagine akufanyie kitu wewe na asitese wewe, atese mpaka wanao. Unajua mtu akiongea, mtu ambaye ako na mamlaka, na nimeita deacons wote, sijui kama wako ama hawako, msongee tu hapa. Mtu yote ambaye ako na mamlaka, na nipe mafuta my wife, give me anointing. Unaona mtu ambaye aliye na mamlaka, kuna maneno mengine mtu anaweza yaongea kwa sababu uongee tu bure. Hata nyinyi mlio hapa na mko na watoto na mko na jamii, kama bwana chairman, si uko na jamii yako. Maneno mengine ukiyaongea ujue itaumiza kizazi mbeleni. Kwa maana kile nimesikia kwa huyu mama, ushaona ile mtu si mkosane, hata yeye mwenyewe ukimuuliza anasema hajui, lakini si mkosane, ni mimi tu nikuambie Na hii tumbo yako nitaona kama itaenda mahali. Sasa mama, tumbo yako inalilia, inalilia kizazi kiende, na madhabahu ingine na maneno ya mtu mwingine inalilia kizazi kizoroteke. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. Huyu mama anaishi na uchungu. Huyu mama anaishi na uchungu. Naomba uko nalo Mungu akupatie mafanikio katika jina la Yesu. Ningetaka tuombee hii tumbo yake. Ekeleni, ndio maana nimewaita nyinyi madeacons na wale wa mama wengine. Nyosheni tu mikono yenu hapa. Uwe na heri katika jina la Yesu. Uwe na heri katika jina la Yesu. Hebu nena tu jambo kwa ajili ya maisha. Nenea tu hiyo tumbo, nenea tu hiyo tumbo, ya kwamba hiyo tumbo, Biblia inasema hivi, na kitabarikiwa kizazi, kizazi cha tumbo lako. Give me the Bible. Hii ibada tuifanyangi katikati, lakini nimesikia kwamba nisiendelee. Nini? Oh Jesus. Nataka tu chukua nafasi tu ya kuomba, muombee tu. Hiyo watoto wake, maneno yote walikuwa wamefungwa leo yakafunguke katika jina la Yesu. Maisha yake yalikuwa yamefungwa yakawa na uchungu, lakini leo afunguliwe katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba ya kwamba chochote kilichokuwa kimefungwa, neno la Bwana linasema hivi. Nitasoma neno hili na watu wote tuseme amen. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 4. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo ya maongeo wa ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Na tuseme amen.
Amen.